Niambiaje? Twende nyumbani mwa Bwana. Mahali hapa ndipo Mungu amechagua watu waje wakutane naye, awahudumie, walete shida zao, walete matatizo yao, walete magonjwa, walete hoja, walete umaskini, walete matatizo, walete malalamiko yao. Na hii ndiyo sehemu Mungu anashuka kwa ajili ya kuhudumia watu. Ila macho ya kawaida hayawezi kuona, na akianza kutenda sasa hivi utaona kwa macho yako, ila kama bado naongea kwanza. Haleluya! Hivi hivi unavyonisikiliza, kuna mtu hataenda na ugonjwa wake nyumbani. Ulikuwa unauma sehemu, unashangaa tu ukijikanda hivi, kameenda wapi haka kadudu? Si uko mbele za Bwana? Mbele za Bwana kuna miujiza ya ajabu inaweza kutokea usiyoitarajia. Hiyo ulivyokaa hivi, uweze kuona umekaa mbele za nani na umeleta tatizo lako mbele za nani na umekuja ukutane na nani. Mimi ni msemaji tu wa Mungu na Mungu anasema kupitia mimi na yeye atafanya kazi. Ameanza watesa, akafika kunako pango akalala ndani yake, na tazama neno la Bwana likamjilia. Hii ni kama sauti, maana neno la Bwana ni sauti ya Mungu. Naye akamwambia, unafanya nini hapa? Kwa mfano hata wewe umekuja kufanya nini hapa? Huyo ndiye Mungu sasa. Wewe uko mbele zake, unamuona kama unavyomuona hivi, ungeomba nini? Tukampe sadaka, ungetoaje? Unamuona kabisa hivi unavyomuona. Aya, wagonjwa na nyie mjiandae kwenda mbele za Mungu. Unamuona kabisa yuko mbele yako. Si tatizo lako lingekimbia hata hujaenda kuombewa. Kwa hiyo shida ya kujua kwamba mbele yako kuna nani ni tatizo kubwa sana. Ndiye mwenye neno la mwisho katika viumbe vyote. Hapo mwanzo aliziumba mbingu na nchi, huyo, na zilikuwa ukiwa na utupu, lakini alianza kuumba. Na anasema ndiyo mwenye neno la mwisho katika viumbe vyote. Shida ya kutokumwona physically, watu wengi wanashindwa kumwamini, lakini mtaziona kazi zake. Unataka afanye nini kwenye maisha yako? Inasema Biblia maneno machache hapa katika Mathayo sura ya 9 mstari wa 27. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili walimfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka. Walimfuata. Na wewe umefuata nini hapa? Nataka uanze kumwona uliyemfuata kwa macho ya rohoni, na uamini kwamba anaweza kufanya hayo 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 usiyoyaweza wewe. Hakuna asiloliweza, yote kwake yanawezekana. Mimi siwezi kila kitu, ila yeye anaweza kila kitu. Anaweza kuponya kisukari, anaweza kuponya HIV, anaweza kuponya, anaweza kuponya, anaweza kufufua, kwa sababu anaweza kuumba. Kuna mengi yanayotendeka.
Maneno machache hapa. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele za wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Na leo kuna watu wataondoka na uponyaji. Akamuuliza mtu mmoja, unataka nikutendee nini? Akasema nataka kuona, nataka kuolewa, nataka kuoa, nataka hela, nataka nyumba, nataka gari, nataka afya, nataka uzima. Wewe unataka nini? Shida ni kutokuona kwamba mbele yako yupo nani. Utakapofahamu kwamba mbele yako yupo Mungu asiyeonekana, Mungu wa Israeli ajifichaye nafsi yake, ila yeye ni roho. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Adui zako wataona, watakimbia, wataona, watakimbia. Adui zako wakija watamuona, watakimbia. Wachawi wakija watamuona, watakimbia. Pepo wakija watamuona, watakimbia. Waganga wakija wametumwa watamuona, watakimbia. Wakiangalia kwenye maji watamuona, watakimbia. Wakiangalia kwenye vitu vyao, kwenye vioo watamuona, watakimbia. Wanaokufuatilia nyuma nyuma watamuona, watakimbia. Wewe humuoni, lakini wao watamuona, watapisha njia. Kokote unakoenda magonjwa yatamuona, yatapisha. Unapotembea uchawi utamuona, utaondoka. Lakini pia dhambi zako uziache, uziache, uziache. Dhambi inamuondoa Mungu kwenye maisha ya mtu, na dhambi inamuondoa mtu kwa Mungu. Dhambi humuondoa Mungu kwa mtu. Si Yesu yuko ndani yako, ukitenda dhambi, hiyo dhambi inamuondoa. Dhambi inamuondoa mtu kwa Mungu. Na ushindi unaanzia pale utakapojua mbele yangu yupo Mungu, yuko Bwana, yupo Yesu, yupo anayenichunga, yupo anayenilinda, yupo anayenipigania, yupo anayenisaidia. Ukijua hilo hautatenda dhambi, kwa sababu ukitenda dhambi anaondoka. Wengine wanatenda dhambi ila hawajui kwamba wanatenda dhambi mbele za nani. Angalia Waamuzi sura ya 6. Waamuzi, una challenge kwenye maisha yako. Sasa Mungu wa mbinguni uliyekuja mbele yake unamwambia nini kuhusu hizo changamoto zako? Unataka afanye nini leo kupitia ibada ya leo? Unataka afanye nini kwenye maisha yako? Atageuza hali mbaya kuwa hali nzuri, atageuza hofu kuwa ujasiri, na atakupa power. Usichezewe halafu ufanikiwe ili atukuzwe. Hiyo ni namba 3. Anakupa nguvu kwanza, uwe salama, uwe salama, alafu ufanikiwe ili atukuzwe. Kwa sababu kutukuzwa kwake ni wewe kuwa salama, kutukuzwa kwake ni wewe unavyofanikiwa, kutukuzwa kwake ni wewe unapoishi maisha mazuri. Anza kumuona aliyeko mbele yako sasa. Atamaliza tatizo lako, atamaliza tatizo lako, atamaliza tatizo lako. Nasema atamaliza tatizo lako. Kila roho zinazokufuatilia hata kwenye ndoto, wewe anaweza kuponya ugonjwa huo. Yuko karibu na waliopondeka mioyo, na sasa hivi anafanya. Sasa hivi anashughulikia ambayo mwanadamu hawezi kuyashughulikia. Nani yupo hapa? Yuko hapa, yupo kutenda jambo jipya. Aondoe tatizo lako usiolitarajia leo ndani yako ataondoka.
Anaweza. Wewe endelea kumuona mbele yako na kumwona. Wengine wanasikia anawaka moto, maana yeye ni moto. Kuna kitu kinaendelea special kwako. Sasa kila shida iliyokuleta hapa hujaniletea mimi, hujaniletea mimi, wala mimi siwezi kuibeba, lakini yupo aliyemletea na yeye ataibeba shida. Unaotakiwa kufanya kumwamini. Hapo ulipo anapita kwako hapo, anapita kwenye tatizo lako, anapita kwenye mwili wako, anapita kwenye miguu inayokusumbua, anapita kwenye macho yanayokusumbua. Je, unaamini anaweza kufanya hilo? Unaamini anaweza kufanya hilo? Unaweza, anaweza, anaweza, anaweza. Na enzi yako, na enzi. Mimi siji, lakini yupo anayekuja. Kitu kwenye kipanda uso, Yesu anaondoa kwenye sahi, aguse sahi, ondoa hapo ulipo kwa jina la Yesu. Tafuta pa kwenda kila tatizo, tafuta pa kwenda kila ugonjwa, tafuta pa kwenda kila maisha, pa kwenda kila uchawi, tafuta pa kwenda kwa jina la Yesu. Ondoka kwenye miili ya watu, ondoka kwenye familia, ondoka kwenye ndoa zao, ondoka kwenye biashara, ondoka ulipo. Kila kinachokusumbua anakivuta, anakitoa nje, kinachokusumbua. Nguvu za Bwana zikufuate ya kukota pashatai. Yuko hapa afanye jambo kwenye maisha yako. Aguse hapo, aguse hapo, aguse hapo, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea kufunguliwa kwako. Hiyo ni kukimbizwa, huyo ni kurogwa, chochote ambacho umepandiwa kwenye mwili wako kiondoke kwa jina la Yesu. Inatendeka, inatendeka. Matatizo haya yanaondoka. Wengine wanatapika mapepo, wanatapika vitu walivyolishwa kwenye ndoto, lazima vikimbie. Na wewe inawezekana umetoka nyumbani hujajua
Mkono wangu huu wa kulia, wa kushoto, nimesikia mzito sana, umekufa ganzi. Sijaelewa Mungu bado anataka kutenda nini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu chini ya tumbo, yani kwenye tumbo changu, tumbo linauma. Yani ikaa linauma kwa kasi haswa. Ndio baba akawa anaongea kwamba Mungu kamuone mbele yako. Na mimi nikamwambia, hey, Bwana wangu nataka nikakuone kwenye maisha yangu. Ghafla nikasikia tumbo, mgongo, miguu zinauma. Yaani ni ya kwamba kama vile mgongoni kama vile kuna mtu ananipiga. Alafu kwenye tumbo kama vile kuna mtu anakatakata. Na mwisho wa siku sikuelewa kilichoendelea, bali naamini ya kwamba ni Bwana aliyemtendea, maana kwa sasa mimi ni mzima wa afya, sisikii maumivu mahali popote pale. Apewe sifa Mfalme.
sisi tumeona kilichofanyika.
Nilikuwa nasikia kifua kinauma, kinakuwa kinabana sana, yani nikibeba mtoto nakuwa mzito. Bwana Yesu asifiwe. Nakuwa nasikia tena kichwa, yani kama vile kuna kitu kinanigonga kichwani, lakini namshukuru Mungu mpaka miguuni nimefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu.
Nilikuwa na shida ya kusumbuliwa na kiuno, kilikuwa kinaniuma sana, lakini baadaye nimesikia maumivu kichwani kama vile nimevaa kamba humu kichwani, ikanibana kabisa na mikono yote ikawa imesikia ganzi. Lakini baadaye nikawa nimesikia nimepata kama nguvu fulani, yani nikawa sijielewi. Baadaye tu nikaona niko mzima. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Namshukuru Mungu, wakati baba anaomba nilisikia kama tumbo langu kuna kitu kinatembea, yani kwa kasi sana, kikawa kinatembea. Baada ya hapo nikaanza kutapika, ghafla kikaondoka tu, yaliyojiri mengine sikuona yaliyoendelea. Namshukuru Mungu.
Wakati wa maombi nilisikia baridi ghafla, mwili mzima yani unakosa nguvu kama unakufa ganzi. Alafu baadaye ndo nikasikia yani tumboni kunawaka moto kama Kuna jiko la moto liko tumboni, moto unatembea humu kuzunguka kote. Nashukuru Mungu kwa kweli, nimemuona Mungu.
Napenda kumshukuru Mungu. Kipindi baba tumeanza kuomba, alivyosema baba kwamba weka nia yako afu ujue kuna nani mbele yako. Nilikuwa nahitaji nililokuwa naliombea. Kwa kweli ghafla nimesikia nguvu kubwa sana, afu nikawa nasikia matone kutoka juu yanadondokea hapa.